Zama
Upo.
upo?
Eh,
Haya, hapo sawa. Hii tatizo ni la kwako peke yako au lina miongoni?
Ah, mimi peke yangu.
Peke yako.
Kwa sababu aloniambukiza alikuwa mke wangu wa mwanzo naoachana naye.
Kwa nini uliweka kuambukiza?
Ewa, kwa sababu wakati ninamuoa hatukwenda kupima, ndio kosa nilofanya. Lakini baada ya kushakuja kupata ujauzito kwenda kupima akawa na maambukizi. Mimi nilikuwa niko fresh. Watu wakaenda kwenda mpaka mtoto wa pili, mimi bado niko fresh. Baadaye mimi kupima ndo nikaonekana na maambukizi baada ya kushakuachana. Kwa sababu tulikofishana, yeye baada ya kuwa na maambukizi akawa tena malaya tena ni mburu kutoka Babati, kwa tena afanya malaya mpaka na ndani kwangu anazima kamera zile anafanya uchafu wake. Nilipofikia hapo kuna sijui tena mbaya kwa mbaya. Na nimethibitishiwa na watu wengi tu hilo jambo. Nikawa mtihani, kwa nikaachana naye. Ndio nikawa mwanamke mwingine wa Kiyemen, ndio niko naye. Yeye kishajua nishakwenda kupima, kishajua kisema sema na basi baada mimi kwanza kudozi na nini zile vidonge vya HIV. Akasema basi mimi kwa sababu ninatumia kinga hata stahimili kwa sana na inshallah. Yuko vizuri yeye.
Mnatumia kinga.
Zile vidonge vile ambavyo umeambia kila baada ya siku mbili ni meze. Nimekuja kukuuliza nimeza inaendelea kumeza kila siku, kaniambia acha siku mbili meza, acha siku mbili meza. Zile HIV, zile vidonge vya HIV, sio kama natumia kondomu, vidonge vile. Mpaka mwanangu mwenyewe kamwambukiza mmoja. Kwa nataka mimi nikimaliza kesi nimchukue nimlete mwanangu hapa. Mdogo yuko darasa la pili. Yeye ndo wa kwanza. Sasa yeye alikuwa hataki tumpime, alikuwa hataki kabisa mpaka nikatumia nguvu mimi. Naye anapewa vidonge vya HIV anatumia.
Ndio.
Kwa sababu yeye tayari alishapata watoto wengine kule, anatoa watoto wawili, mimi natoa 10, yeye ana wawili. Mimi ndani ya wawili jumla matimiza 10.
Tumepata negative lakini sio safi sana.
Ndio.
Mungu akipenda siku ya Ijumaa.
Ijayo.
Ijumaa hii ya kuanzia wiki hii.
Ndio, ndio.
Tukutane tuangalie.
Inshallah. Ile dawa ndimu shamaliza tayari.
Za jana.
Na ndio imetupwa hii, kama tungepata.